Ambavyo tumesomewa. Kitabu cha Timotheo kiliandikwa na Paul. Kiliandikwa na Paul. Na Paul aliandika barua kwa Timothy. Aliandika barua kwa Timothy akamwambia uwe kielelezo mwema kwa kueneza neno la Mungu. Eh? Unaposoma katika hiyo kitabu kuanzia mstari wa kwanza inaeleza kuhusu vile Timothy ambavyo alifanya kazi la Mungu. Timothy ingawa alikuwa mdogo aliweza kusikiza neno ambalo Mungu alimuelekeza. Aliweza kusikiza vile ile maneno yenye Paul aliandika kwa ile barua. Eh? Paul akamwambia Timothy, mtu asiwahi dharau ujana wako. Hata kama unaendeleza neno la Mungu na bado uko mdogo, lakini usikubali mtu kudharau ujana wako. Lakini ufanye hivi, uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo. Katika usemi na mwenendo. Vile ambavyo unaongea, vile ambavyo unatembea, uwe kielelezo. Hata kama uko mdogo namna gani, uwe kielelezo. Tuko pamoja? Na nikikimbia mbio, niko tayari kurekebishwa. Si kupenda kwetu. So unajua tunatoka wapi? Unajua tunatoka wapi? Rift Valley, si ndio? Unajua hii kitu ilianza zamani sana. Acha niende nje kidogo. Saa hii ni wakati wa mvua. Na ng'ombe ikikuja nyumbani jioni kutoka malishoni, kuna zile nyasi ng'ombe akikula huwa anafanya anafura tumbo. Na huko nyumbani hatuna ule veterinary wa haraka tu unamuita haraka. Unasikia tu mzee amekwambia, "Chemitei, angalia maslahi ya ng'ombe. Hiyo ng'ombe sasa amefura tumbo. Utafanya nini? Eh? Basi. Hiyo ng'ombe unaenda naye marathon. Hata kama uko unaenda 10,000 meters, lakini uta make sure hiyo ng'ombe utamkimbiza kabisa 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 hadi atoe kinyesi. Ikitoa kinyesi hiyo ng'ombe imepona. Wapi makofi ya watu wa Rift Valley? Asante. Yeah. So nikikimbia mbio msinielewe tu, si ndio? Haya. So tumesema the book of the day is the gate of the youth or the youth. Now ukiangalia vile ambavyo Yesu alikuwa anahubiri neno la Mungu katika dunia, wale disciples 12, they were some of the disciples who are young. They were some of the disciples who are young. For example, kuna watatu ambao walifanya kazi na Mungu. Na Mungu aliweza kutumia watu. And when Jesus was preaching the word of God, when he was doing his ministry, he was very keen in focusing to the young people. He was very, very keen. Yeah. Kuna wale moja wapo, kuna there is some of the individuals wenye alifanya kazi na Mungu. Moja anaitwa David. David aliweza kuwa anointed akiwa mdogo. Wa pili ni Jeremiah. Jeremiah aliweza kuitwa akaambiwa ende na kutuma uende ufanye hili na hili na hili na hili. Na Jeremiah akasema hapana, mimi ni mdogo. Kwa kwetu tunasemanga, ukisema ukienda tunasema slip of the tongue. Mnaelewa? Slip of the tongue.
Yaani umesema jambo yenye kwa natarajia. Kuna venye tulikuwa tunarekebisha huko nyumbani. Unasikia mtu amekwambia kikiri. Yaani hapana, yani hapana. Lakini sasa haungekataza direct hivyo. Naambiwa kikiri, sema sere kutinyu. Hiyo sasa ni ile umeapa, unisamee. So wakati Jeremiah alisema ile jambo, Mungu alimwambia usiwahi sema hivyo. Kwa sababu mimi niko ndani ya, mimi ndio niko na ndani ya, na yale maneno ambayo utaenda kusema mimi ndio nakupatia. Ndaweka kwa hii akili hii bongo hii. Si wewe unaenda kusema. Tuko pamoja?
Ndio.
Nimekimbia mbio.
Ah.
Asante. La tatu ni Josiah. Josiah aliweza kuwa king, kuwa kiongozi akiwa na miaka 8. Josiah. Ukienda kusoma katika kitabu cha 2 Kings 22 na kuendelea hapo utapata kuelewa zaidi. So ujana ni stage ambayo very sensitive. Mtoto analelewa akifika miaka 12 na kuendelea, anaanza kufika mahali inaitwa cognitive stage. Cognitive stage. Stage ni stage yenye watu wa science wanaitanga adolescence. Adolescence. Watu wa literature wanaitanga cognitive stage. Adolescence. Wanasayansi walikutanisha, but ningependa tui separate kidogo. Katika hiyo stage mtoto anafika, tunasemanga adolescence, si ndio? Lakini tuki separate ikue adult. Yaani mtu ni mkubwa, amekuwa mkubwa. Boys, nafika mahali unaanza sauti inaanza kubadilika. Unaanza kuongea kama mzee kwa nyumba. Sasa unatembea unasikia kabisa wewe ni mwanaume. Kwa sababu gani? Singependa kwake. Amefika adult and then senses yake zinaanza kubadilika. Ameanza kuwa kama mtu mzima. Ameanza kufikiria kama mtu mzima. Yeah? Msichana anafika ile miaka, umesikia ameanza kusema na mama yake, ati unaniambia nini? Yaani si penda kwake. Ile miaka amefika, ile kiwango amefika, ameanza kuwa katika kufikiria katika hali ya ukubwa. Yeah? So ujana inakuwa na mambo mingi. Na ningependa kuwashukuru wazazi ambao wanaleta watoto wao kanisani na kulea katika njia ya kikanisa. Mungu awabariki. Tuwashikilie. Ofisi ya uongozi wa wazee, tuwakaribia watu. Wahenga walisema vijana uongozi wa kesho. Lakini ni kweli. Tukiangalia vile ambapo Yesu alifanya kazi lake, kueneza neno lake, alitumia watu wenye wamekomaa ama alitumia watu wenye bado wako wachanga? Haya. So Jesus, niko na point tatu. Ya kwanza, Jesus focused on the young. Jesus focused on the young. Jesus focused on the young. La pili, Paul ambaye aliandika kitabu cha Timotheo emphasized the youth ministry. Emphasized the youth ministry. That is the second point. The third point is why the young people are so receptive. That is the third point. Tuko sawa mpaka hapo? Eh? Tuko sawa mpaka hapo?
Ndio.
Naona mmeboeka. Acha niwaambie kitu. Unajua uko nyumbani. Ndio muamke sasa. Uko nyumbani Kwanza watu wa Rift Valley. Ikifika mahali pa kukamua ng'ombe na mama na dada na baba wako, hautaachilia ndama wanyonye. Lazima ng'ombe maziwa ipatikane kwa hiyo boma. Utafanya nini? Na ng'ombe wamezoea mama wakikamua. Ng'ombe wamezoea mimi na babangu tukichapa nini? Kiboko kwa malisho. Lakini mama wachapi, mama anakamua. Utafanya nini? Niwaambie? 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 Eh? Na msinicheke. Hivyo ndio sisi tuna survive kwa Rift Valley. Unachukua nguo ya mama? Unachukua nguo ya mama? Unavaa? Eh? Unavaa rinda? Unavaa ile jacket yake na unafunga mpaka kitambaa. Yeah? Sasa ile unakamua ng'ombe, ng'ombe akigeuza hivi kichwa, anasikia ni harufu ya nani? Ya mama. Lakini kusifanye makosa, mtu akuite uitike. Mtu anakuita Chemitei, unamwambia juu ukiitika my friend, hapo ndio mnakosana ng'ombe. Na saa hiyo ng'ombe sisi ndama yetu hatuwekanga ati tunafunga ng'ombe ndama kando ati sasa unaenda kukamua. Hapana, Munena niliwaambia kitu, marathon ilianza haikuanza tu hivi hivi. Munena marathon na ndama. Yeye matiti yake ni mbili, yenye unakamua ni mbili, ni mbili. So unakamua. Sasa hiyo ndama anafika ukienda ya tatu, ile ya pili kutoka kwako, ya pili. Na yeye ndama yako ya pili. Unasikia tu ndama amesukuma mdomo yake hivi. Na saa hiyo kila mtu ako marathon kivyake na lazima maziwa ipatikane. Sawa? Turudi kwa neno. Umejifunza kitu? Haya. So tulikuwa kwa point ya tatu. Point ya kwanza twende. Point ya kwanza, Jesus focused on the young. Most of the disciples were very young men. Most of them were the late teens and 20s. Example, Peter pay the temple tax only Jesus and himself. Peter pay tax for only him and Jesus in the temple. That is temple tax. Ukienda kupata katika kitabu cha Matthew 17 verse 24 to 27 itakueleza vizuri. Now, and Jesus, when he was doing his ministry, he called the young, he called the young. Aliwaita wale ambao wako chini, he trained them deeply and entrusted them with the Great Commission. Nimekimbia? Tunasonga pamoja. Point number 2, Paul emphasized on the youth. Timothy ambayo tunaongelea katika leo, he was likely 20s when he started leading the church. Wakati Paul alimwandikia barua akamwambia na kutuma, enda kufanya kazi ya Mungu. He was mostly likely 20s. So ukiona vile ambapo viongozi wa wazee wanatupia nafasi, wanaiga mfano ya nani? Ya nani? Asante. So Timothy was likely 20s when he started leading the churches. Also, Paul viewed the spiritual reproduction through mentoring. Paul aliweza kutumia ujana, watu ambao wako chini kwa miaka. Mfano ni Timothy ambao alimpea instructions. Point number 3 ambayo ni swali kwa kwetu. Why Do young people are so receptive? Why do young people are so receptive? Receptive ni nini? It is an environment whereby you are willing to acquire a new skills. Yeah? So wakati wale ambao kuna miaka ya chini wanatumika katika huduma ya Bwana, they are so receptive kwa acquire new skills, kulearn na kutumika. Sawa sawa. So why do young people are so receptive? One, point number one, kwa hiyo point, they are forming identity and worldview of their heart. Yeah? And also, they are tender and less hardened. They are tender and less hardened. Less hardened. Yani sio vichwa ngumu. Wakitumwa wanatumika, wakifanya hivi wanafanya kazi wanatumika. Number two, they are often create a purpose belong to the youth which only Christ fully provide. La tatu, they are multipliers. Multipliers. They are multipliers. Wako wengi. Wako majority sahi. They are multipliers. They like reaching to their families. Hao ndio wanatumika kwa kufikisha ujumbe. And often go into missions and leadership later. Katika missions hao ndio wanatumika sana kwa kufanya kupanga viti, kufanya nini, kupangwa pangwa. So now to the church, tulikuwa tunachongelelea, tulikuwa tunajiuliza why are the young people are so receptive? Now to the church. Sisi sasa, what should we do as a church? What should we do as a church? Tuko pamoja? Ama niwaambie story tena? Niseme? What should we do as a church to these young people, to this youth? Ni nini tunastahili kufanya sisi kama kanisa? Hii sasa ni swali kwetu na ni challenge pia kwetu. One, as a church, we should deeply invest in youth and young adults and discipline them like the way Jesus did. Mmenipata? Yeah? We should invest deeply in youth and young adults and discipline them the way Jesus did when he was doing his ministry. Ukiona kijana ameenda kando na barabara na ile unajua ni takatifu, unamrudisha katika laini, unamwelekeza. Unajua saa hii, acha niwaambie, hii ni siri yenye mimi najua hata vijana sometimes waambie wazazi. Unajua saa ile umemaliza shule, umegraduate, umemaliza college, umemaliza university, umegraduate. Unajua what next? Eh? Unajua what next? Wazazi, kwa nini mnanyamaza? Na hii kitu inahappeningi kwa nyumba. Moms. Si mostly mnaulizanga wanaume, ni lini utakula ugali yako mpaka hii ugali utakula mpaka lini? Mzee sasa analalamika huko nyuma anasema mimi budget hii ya hii nyumba imekuwa heavy. Mimi ile mali nimebakisha sasa ni ya mimi na bibi yangu. Hii kitu iko, hii kitu ni real. Wacha kunyamaza. So, na sisi vijana tusiogope kuongea. Tusiogope kuongea, uliza swali. Wazazi mkuwe open kwa wanarika. Muelekeze. Wasikuwa wanatumia tu ile idea ya huko nje.
Sisi tumebarikiwa kama vijana, tunakuja kanisa and we are very, very willing to be invested, to be corrected, to be navigated. So to the church now, we should deeply invest in youths. Unajua kuinvest ati kutumia pesa, ni kutumia wakati kukaribia hawa vijana. And I know, see, as youth, we are ready to be corrected. We are ready to be navigated. Point number 2, kwa hiyo ile swali kanisa, we should equip them in mentoring. Yeah, nilikuwa nimeongelea saa hii, in mentoring and also raise them to the next generation. Si nilikuwa nasema saa hii, kwani mtu akimaliza shule, amegraduate, amepata kazi yake, next nini? Next nini? Asante. Kumbe kuoa ama kuolewa. Kuoa ama kuolewa. And that is to raise them to the next generation. Hakuna mzazi ataka kuona mizizi yake kama iendelee. Kuna nyasi inameanga hivi alafu inatambaa hivi. Si tunajua ile ya shamba? Tunasemanga huko Kalenjin. Ya pasi radio. Hiyo ni blessing from the above. Elders. Ama silangwa. Ile kibuyu ya maziwa ile ya mbuzi. So we should raise them, train them to the next generation. Lazima tuwaonyeshe hii sasa umemaliza, next ni kufanya hivi. Hata mimi niko na shida huko nyumbani, nikienda napewa maswali mingi sana. Last week sikuwa, nilikuwa nimeenda home. Salimiana asubuhi kwa shosh. Shoshana ananiuliza, Harawe, ananiuliza, oh, sorry. Umekuja na ama mtu mwingine ako nyuma ya msituni hivi. Anamwambia shosho, wewe nyamaza wewe. Iko sawa, kila kitu iko sawa. Ilikuwa mama alinipata hapo nje. Ni nini mbaya Amos? Ama hii, ama hakuna? Hii. Hakuna ni nini? Tufanye jambo. Mwambia wewe, mambo iko sawa. So, na si kwenda kwake, amefuata vile ambavyo tumeambiwa, si ndio? We should train, you should train us, direct us and raise us to the next generation, si ndio? Sasa mimi nikitoka hapa mahali niko saa hii, nani atakalia hapa? Tusipowaelekeza wenye wanakuwa. Si lazima tuwashikilie. Asante. La tatu, build churches, jengeni kanisa and do the ministries that are spiritually dipped, not relevant. It is spiritually dipped, not relevant. Unahubiri kabisa, unahubiri neno la Mungu na unahubiri ya ukweli na unamwambia, unahubiri the real life. Unahubiri the real life. Sawa sawa. So to the church now, what should we do? We should invest in these youths. We should equip them, mentor them. We should build churches and do their ministries with them. Do their ministries with them. That is spiritually dipped, not relevant. Si ile ya hivi hivi tu. Nimemaliza hata. La mwisho, if Jesus Christ start building into small groups, Yesu mwenyewe aliweza kutumia wale ambao walikuwa wachanga katika huduma ya Mungu. Yeah?
If Jesus Christ built into small groups of mostly young men, young people, to change the world, to change the world, now kwa kwetu, now kwa kwetu, are we doing the same? Tunafanya hivyo? Hiyo ni challenge. Are we giving the best of our energies in doing the God's works? Are we giving out the best of our energies? Are we giving the best of our wisdom in spreading the word of God? Are we doing the two things? Tunapeana nguvu zetu kufanya kazi ya Mungu. Tunapeana hekima yetu kufanya kazi ya Mungu. Hiyo ni challenge kwetu. Ili ilikuwa swali, sasa ni challenge. Kila mmoja wetu ajiangalie, ajipime. Ninafanya hivyo venye ninaulizwa? Na kama sifanyi, mpira kwako. Now, I'm urging you, parents, the leadership of the church. Let's help the younger generation to know the Christ. To know the Christ. Tuwasaidie. We equip them. We train them. We discipline them. We navigate them. Let's help these younger generations to know the Christ. And that is the word of God. Mungu awabariki sana. Nimemaliza. Asante. Karibu sana.
Thank you. Let us appreciate him once more. Asante Mr. Amos, chairman wa Wanarika. Thank you so much for the word of today. Kweli ni siku nzuri ambayo tumesikia neno kutoka kwa mwanarika. Mwanarika ni wa muhimu sana, maana mwanarika ana nguvu nyingi na Mungu amejalia wanarika uwezo mkubwa. Hivyo wanarika kutumika katika kazi ya Bwana, wanaweza kutumika kwa njia nzuri. Wengine wetu wamezeeka kidogo, wengine ukimwambia aende huku na kule, hata akitaka katika moyo wake, mwili utafanya nini? Utakataa. Lakini kijana ana all the strength kufanya kazi ya Bwana. Kwa hivyo nakubaliana na Bwana Amos ya kwamba let us invest in the youth, tuwasaidie, sio tu tuwaambie ni viongozi wa kesho, lakini pia vile vile tufanye kazi na wao as a way of mentoring them so that when we are not there, hawatakuwa na wakati wa kujiuliza where shall we start, lakini watakuwa tayari wamejua kazi ya Bwana. I like how neno la Mungu linaweka maneno wazi kuhusu huyu mwanarika, ya kwamba mwanarika ni mtu ambaye anastahili kuwa a good example. Wanarika tunawategemea. Be a good example to the Church of Christ. In your speech, let us hear what is good from you, what is pleasing, what is worthy utterance. Bwana Yesu asifiwe. Ili mnaponena lolote, bila shaka sisi tukiwa wazazi tunafurahia. Huwa ninasikia vizuri Wakati msichana wangu ama kijana wangu, maana most of them hatuko na wao sasa, wako wengine university na wengine shule, lakini nafurahia sana wakati ananisalimia na kuniambia, "Baba, Bwana Yesu asifiwe." Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwa moyo wangu unabubujikwa na furaha nikijua ya kwamba mtoto wangu angali anampenda nani? Kristo. Na wakati ninasikia ya kwamba angali anafanya kazi ya Bwana, mimi husikia vizuri sana. Kwa hivyo vijana, kuweni a good example to your parents. Wacha wakati unafanya kazi hapa town, sifa zako nzuri zijulikane kule nyumbani. Don't be a disgrace to your father and to your mother. Eti wakati umetembea nyumbani, haujaolewa, lakini unaenda nyumbani na watoto wanne watano. You shall become a disgrace to your father and to your mother. Wakati wewe kijana unatembea nyumbani, watu wakikuangalia wanaanza kusema, "Fungeni milango, fungeni hiyo gate. This man tunasikiaga ile maneno anafanyaga town, sio maneno nini mazuri." Let us be a good example, hivi kwamba tukitembelea wazazi, kila mtu ama unapata mzazi anaita kijiji kizima, "Kujeni msalimie kijana yangu." Mnafikiria ni mtu amekuwa minister. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini waseme hivyo? Ni kwa sababu wanajua kijana huyu wao, msichana huyu wao ni kijana ambaye amesimama.